Imetokea ghafla umekutana na Ngwea, jambo gani ambalo ungetamani kumwambia na haukuwahi kumwambia na ulitamani umwambie?
Mziki wa Tanzania umebadilika sana.
Dark Master wa miaka 15 iliyopita utamzungumziaje?
Huwezi kuwa strong bila kuijua pain. Kwa kuna siku lazima naipata pain, kuna siku naipata pain ya music. Nishaipata yani. Kuna watu wengi tunakutana nao mtaani wakwambia hivi jamaa bado unaweza kuimba vile vile. Sasa nikamwambia jamani, huu sio mpira.
Daki ni miaka 30 ya Bongo Flava na tamasha linafanyika Dodoma, nyumbani kwa Chamber Squad, ambako ndiko ilikuanzia safari ya muziki wa Bongo Flava kutokea Dodoma, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kuna kitu na kimisi ndani ya miaka 30 ya Bongo Flava?
Si kitu kikubwa sana. Cha kwanza ndani ya miaka 30 ya Bongo Flava, cha kwanza siku na wanajeshi wangu ambao tulikuwa tumeanza nao safari ya miaka 30 ya Bongo Flava, kwa sababu toka muziki unapoanza, tulipoanza nilikuwa na ndugu zangu kama Albert Kenneth Mangwea, au sio, nilikuwa na Mesby Moses Bushagama katika timu yangu. Pia baadaye katika harakati za mafanikio tulikutana na Jiz Mabovu, pia rest in peace. Ni watu ambao siko nao kwa sasa hivi. Pia kuna wasanii wengi nje ya kundi langu pia tupo nao watu wengi kama kina Sipwa, au sio, kina Complex, kina Vivi, kina Father Nelly, au sio, kina Saluti, au sio, kuna wengi sana kina YP, au sio, kina Steve 2K, au sio, kuna wengi wa kuorodhesha, lakini yote hiyo na miss chemistry kubwa wote hao. Hata kesho nitakapokuwa kwenye show nitawaambia katika wote hao nawakumbuka, lakini katika mmoja ambaye atawakilisha kuwakumbuka tulikuwa nao katika safari hii ndefu sana ya miaka 30 ni Albert Kenneth Mangwea, ambaye na miss, ambaye ndio muda mwingi nilikuwa nafanya naye chemistry kubwa ya performance, show na kila kitu. Yeah, ndo, yeah.
Katika safari yenu ya muziki kuna siku uliwahi kulia kimya kimya?
Lazima unajua, unaambiwaje, huwezi kuwa strong bila kuijua pain. Kwa kuna siku lazima naipata pain, kuna siku naipata pain ya music. Nishaipata yani, unajua lazima itokee kitu hicho na ndio kinachonifanya niweze kuwa strong. Yeah.
Unakumbuka ilikuwa ni issue gani hasa?
Kwanza issue ya kwanza kimziki ni cha kwanza kwa sababu ilikuwa haijawahi kunitokea. Yaani cha kwanza kusikia Ngwea amefariki. Ni vitu unajua, ni vitu ambavyo nilikuwa sijawahi kuvitarajia katika maisha yangu. Alafu pia kuona mtu mdogo anafariki katika umri mdogo wakati bado jamii au ulimwengu ulikuwa unamhitaji. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kinistua kiasi ambacho miaka iliyoendelea kufuata nikajikuta tena nazidi kunistua mambo mengi. Mara unashangaa Jiz Mabovu, mara Mezibi, mara nani, mara nani, mpaka sasa ndio maana mwanzo nikakwambia mwanaume strong lazima uijue pain. Kwa hiyo ni pain ya kwanza kabisa kwenye music ni kusikia kwanza Ngwea amefariki, kwa sababu ni jambo ambalo nilikuwa sijawahi kulitarajia. Na siku mbili nadhani tulikuwa tunaongea naye vizuri na kwamba narudi Bongo hivi. Kwa hiyo siku moja mimi harakati zangu nikiwa Mwanza jioni nashangaa napata simu na baba unafahamu. Kwanza niona kama story, nikajua labda mwanangu anatengeneza mazingira ya kudondoka, watu labda wamemiss, yani unajua vitu vingi yani. Nikawa najitengenezea question mark ambazo zilikuwa zina majibu na majibu yakawa ndio hivyo. Mzee ameshatangulia mbele yake, Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Na ndo mpaka leo miaka 10 na kitu ishaenda man. Yeah.
Ukiambiwa umzungumzie Dark Master wa miaka 15 iliyopita utamzungumziaje?
Dark Master ni yule yule tu. Dark Master ni yule yule, labda tu utofauti wa Dark Master labda ni kutokana na wakati ule miziki yetu ilikuwa inasikika sana, kwa sababu tunavyozidi kwenda generation nyingi zinazidi kuja. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza asimuone Dark Master kama yule, lakini Dark Master ndio yule yule. Na kitu kikubwa unakwambia tufanye mambo yote yatokee nini, mambo mengi yatokee, lakini kikubwa usipoteze nguvu yako, energy yako, yani usiipoteze. Kwa hiyo nachoshukuru Dark Master ni yule yule, lakini tofauti ya Dark Master ni kutokana na generation za music zimebadilika. Kwa hiyo ukimsikia Dark Master unaweza kuona huyu jamaa mpaka tofauti, mbona tumjui? Kwa sababu gangs wamekuwa ni wengi, wasanii wamekuwa wengi kama wa China, au sio? Kwa hiyo ili kuweza kufahamu kitu chako lazima una identity yako. Kwa hiyo Dark Master ni yule yule, ndio maana unakuta Dark Master still mpaka leo, mpaka kwenye miaka 30 ya Bongo Flava huyo huyo. Nadhani hata umeona performance pale tulikuwa tukifanya kama wasanii wote wa Kongo, kila mtu ukisikia kitu unaona ana engo yake fulani. Kwa hiyo Dark Master miaka ile ni Dark Master huyu, labda tu ni utu uzima, kila kitu, sauti iko pale pale, kwa sababu cha msingi unaambiwa cha kwanza nishasema kwanza energy, Na energy kubwa kwa sisi maartist, cha kwanza kwanza ni sauti. Kuna watu wengi tunakutana nao mtaani wanakuambia hivi, jamaa bado unaweza kuimba vile vile. Sasa nikamwambia jamani, huu sio mpira. Sauti ni ile ile hata ukiwa kama Bikidude mzee au kama kina mzee Gurumo, sauti ni ile ile, inachobadilika ni sura, vitu vingine na maisha basi. Yeah.
Miaka 30 ya Bongo Flava Dodoma, nani ungependa aone show yako na ulitamani angeiona katika hali gani?
Mi kwanza cha kwanza wana Dodoma kwa ujumla, kwa sababu hao ni watu mimi nimewamisi sana, nimepamisi home, au sio? Lakini pia mwingine zaidi ni wadogo zangu ambao ni waheshimiwa sasa hivi, au sio? Kina Deo Ndejembi, wakina Anthony Mavunde, au sio? Hawa ni watu muhimu sana ambao tayari wameweza kushika sehemu kubwa ya nchi yetu, au sio? Na ndio wanao support vitu vikubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo wamkumbuke Dark Master amewakilisha Dodoma miaka mingi, mpaka leo imekuja miaka 30, tumepoteza wanajeshi wengi, au sio? Kwa hiyo nitamani sana Mheshimiwa Mavunde au Deo Ndejembi, kwa sababu ndo wabunge wangu wa mji huu wa Chamwino na wa Mtumba, au sio? Waone tunachokifanya, tunavyowakilisha Dodoma vizuri, au sio? Kwa sababu Dodoma ni moja ya sehemu ya engo ya Bongo Flava iliyoweka kwenye ramani, ukizingatia kina Ngwea au kina Bushoke, au sio? Sisi wenyewe kwa ujumla, kina Jisolo, Unique Sisters, watu wengi tu, kina Voice Wonder, wengi tu mpaka leo wamekuja madogo zetu kina Moni Central Zone, au sio? Kwa hiyo natamani sana kwanza wananchi wa Dodoma waje kwa wingi kwanza kuona naofanya performance. Natamani viongozi wangu, au sio, kama kina Mavunde au kina Ndejembi waone tunachokifanya na watupe support, au sio? Na kwa sababu mimi nampa hongera aliyeandaa hii show, kwa sababu wameona vitu vingi. Sisi tumekaa mtaa muda mwingi, tumetembea nchi nzima kutokana na music generation ilivyobadilika. Kwa hiyo tunapofanya zile show, kuna watu wengine wanakuwa hawajui dunia nzima kama tunafanyaga show, kumbe maisha yanaendelea. Kwa hiyo nampa big up kwanza aliyeleta ubunifu wa miaka 30. Watu wanatuona performance yangu itakayokuja, hiyo ndio performance yangu iko miaka yote. Kwa hiyo kikubwa ni kupata platform, watu waendelee kupata burudani, kwa sababu jamii imetupa sisi dhamana ya kuwapa burudani. Ni muda tu wanamisi ni jinsi gani watatupataje. Yeah man.
Imetokea ghafla umekutana na Ngwea, jambo gani ambalo ungetamani kumwambia na haukuwahi kumwambia na ulitamani umwambie?
Maniga, kwanza mimi naamini bado yuko around mazee. Mimi naamini kwanza kwa yuko around mazee, lakini ningeweza kukutana naye leo. Na kwa sababu ni muda na wakati, yani ambao sijui ningesemaje, yani cha msingi mimi ningemwambia mwanangu, either mziki wa Tanzania umebadilika sana, na ungekuwepo mpaka wewe mpaka sasa hivi, wewe uliona mbali sana, kwa sababu Ngwea mimi alifanya nione mziki wangu wa leo kama kwenye Shigatagwani. Mimi nilikuwa naimba ngumu. Kwa hiyo Ngwea yeye ninachompa big up kwanza, ningemwambia mwanangu uliona mbali sana. Kwanza kunifocus kwenye music talent, kwa sababu ningekuwa nimebaki kule kwenye hip hop bila kupita kwenye Mashigatagwani, Pendili, Masela, nisingeweza kuwa nimejiswitch. Kwa hiyo mimi cha msingi mimi ningemwambia tu mwanangu tu uliona mbali, sina lawama kwako, sina kitu chochote kwako zaidi ya kukushukuru kwanza kwa muda mchache ambao tuliwahi kuishi, lakini nitamani tungeweza kukaa muda mwingi, ungeweza kukuta kuna mapinduzi makubwa sana kimuziki, kwa sababu nilipata bahati ya kuwa nikiwa na chemistry ya Ngwea, ngoma zetu zinaenda mbele sana, zinakuwa kali sana. Yani vitu kama hivyo, lakini cha msingi mimi ningemwambia tu mzee uliona mbali.
Ili jukwaa la miaka 30 ya Bongo Flava ni jukwaa lako ambalo unapanda ikiwa imepita miaka mingi sana, pengine likawa ndo jukwaa lako la mwisho kabisa kupanda. Ni wimbo gani ambao usingeacha kuuimba na unatengeneza nini kwenye akili yako?
Kwanza kwenye hili jukwaa natamani niimbe nyimbo nyingi, au sio? Kuna baadhi ya nyimbo ziko nyingi sana, lakini sasa kutokana na wasanii tumekuwa wengi, muda ni mchache kwa the techniques ambayo cha kwanza mimi katika jukwaa kwanza la miaka 30. Mimi cha kwanza ningependa kwanza watu wasikie Shigatagwani verse yangu, kwa sababu Ngwea alini bless kwanza kupata nafasi nzuri kwenye nyimbo ya Shigatagwani, au sio? Kwa hiyo nilipenda sana watu wangekutana na nionyeshe ulicho nacho ma, nionyeshe zaidi ya nguo zako ulizovaa. Ni kitu ambacho nimekifanyia research, kinapendwa sana mtaani na kina miaka mingi sana. Kwa hiyo kwenye ile jukwaa ningeomba na ningemwomba hata marehemu rest in peace uliko, na nitakuintroduce hata kwenye show yangu before, kabla kuanza, kwa sababu ulini bless, ulinibariki na mimi nilikubariki pia kuwa katika Chamber East Zoo. Kwa hiyo tulipeana baraka, baraka zako tunazilinda kwenye Shigatagwani. Kwa hiyo I wish nifanye verse ya Shigatagwani, nyimbo zingine zitakuja, lakini Shigatagwani is my best song, my best verse ambao Ilikuwa ndo verse yangu ya millennium ya kiulimwengu, kwa sababu sijawahi kuimba style ya aina hiyo zaidi ya Shigatagwana, na ndo ikanitengenezea creation ya Dark Master kuwa mdanso mzuri yani, au sio? Yeah man.
Na hapa kwenye begi naona ni mwanachemba East Zoo. Yes. Hiyo vipi kuhusiana na maisha ya Chemba Squad kwa sasa?
Unajua sasa hivi maisha yamebadilika, miaka mingi imekwenda, pia sasa hivi tumeshakuwa watu wazima, unakuta tuna familia, tuna watoto, kila kitu, na pia Mwenyezi Mungu aliwapenda zaidi ndugu zetu kama Mez B na Ngwea, pia na company ya Karibu Jiz Mabovu. Pia kutokana na maisha yalivyopita, tulikuwa tunaishi Dar es Salaam, Mageto, Kenyama, maisha yamebadilika. Mimi niko Dodoma, Nura yuko Shinyanga. Lakini dunia sasa hivi iko kidigitali. Tunashauriana katika mengi na mengi. Hata kwenye hii show nilikuwa natamani perform kama Chamber Squad kwa ujumla, lakini kutokana na uratibu na wasanii walivyokuwepo, lakini hatujui siku za mbele za usoni unaweza kutoka mimi na Baba Stars tukafanya performance pamoja. Labda nadhani kutokana na wenyeji mimi wa East Zoo ndo nikajikuta nimepata bahati kupata performance hapa. Kwa hiyo cha msingi Chamber Squad ipo kama kawaida, ni majukumu. Nura yuko Shinyanga, mimi niko Dodoma. Chamber Squad ipo, lakini haifanyi kama kipindi cha zamani kutokana na umri umeenda, majukumu yamebadilika ya kimaisha, lakini muziki tunafanya kama kawaida, na kama mdau wote ananiona akitafuta project tunazo. Mimi mwenyewe Dark Master na albamu karibu mbili, East Zoo Republic, na Old Hip Hop of East Zoo, na nyingine inakuja tatu inaitwa Plan B. Yeah, kwa hiyo East Zoo na Chamber iko pale pale, lakini tuna generation zingine zinakuja, au sio? Kuna wadogo zetu ambao tunahitaji kuwa nao pia, kwa sababu hatuwezi kuwepo milele. Kwa hiyo tunajitahidi kutafuta generation zetu nyingi za East Zoo. Kuna madogo kama nito kina Chibonko Man, watasikia kwenye albamu yangu, anaimba kigogo kizuri sana, lakini aimbi kigogo kama ngoma za asili. Ye kigogo anakitumia kwenye beat hizi za kisikuizi na ana melody nzuri. Nadhani hata Wizkid siku moja au watoto wa mbele mbele huko wakija kumsikia huko Afrika Magharibi watashangaa ni sauti imetokea wapi, na nimemshirikisha kwenye ngoma yangu itatoka mpya inaitwa Chikuku Chidodo. Kwa hiyo Chamber Squad ipo, lakini haifanyi kazi kama zamani kutokana na majukumu yamebadilika kimaisha. Lakini kwa wakitaka show kama hivi miaka 30 ya Bongo Flava, mimi Nura au sio au 16 tukiwa kona pale, kazi tunapiga, kwa sababu hata Chamber element nyingine ni 16. Kwa hiyo Chamber Squad ipo, lakini haipo kama zamani, na tunajitahidi kutengeneza movement nyingine za Chamber Squad au East Zoo, watu waweze kupata burudani kutoka kwetu. Kwa hiyo bado tunapata ushauri, ndo kama hivi tunakutana na show kubwa kwanza miaka 30, tunapata ushauri, ndo tunataka kujua jamii yetu inahitaji kitu gani kutoka kwetu kupitia burudani. Yeah.
Kuna mtu amewahi kukudharau kwenye kazi yako ya muziki?
Wapo. Wapo, dharau ipo, na ndio maana tunajiimarisha. Wapo wametudharau tena, wengine hata hatuwezi kuongea kwa live, lakini wapo wengi sana. Mimi unajua ishawahi kunitokea siku moja, nadhani Ngwea alikuwa amenunua gari kipindi kile, kanunua Wizard. Enzi hizo mimi janki, nikasema kijito nyama hiyo. Mimi nikasema ngoja nikachukue fegi nini dukani. Wakati naenda kuchukua dukani, hicho kiduka nachoenda ilikuwa ndo kama saa 5 kwenda 6 kinafungwa. Kuna walinzi wa Kimasai fulani. Hawa Masai mmoja hapo ananijua kabisa mtaani, mchana ananiona. Lakini kutokana na ile style kajua wasanii nini, na kwa sababu alishaona kuna shangwe shangwe za gari, akasema "Wa tunafunga hapa." Ngambia jamani, duka sinafungwa hapo nini? Mimi nichukue tu fegi mara moja. Hakuna malangu, mara fimbo zikaanza. Sasa mimi wakati huo nilikuwa janki najiweza. Kwa hiyo walinirushia rushia fimbo, nikacheza cheza nao, nikacheza cheza nao, mara nikaona wametoa visu. Kutoa visu sasa mimi kijito nyama najulikana, nikaingia kama mtaa wa pili. Yule wa Masai mwenzao akamwambia, wewe nyinyi mmebugi, huyu mliompiga huyu. Huyu ana jeshi moja, mtapata shida. Kwa hiyo wakati mimi nimeenda kutulia, ndo kinangua na cheki nimeumia mkono. Lundo la Masai likaja taratibu na limekuta na mimi tayari niko na jeshi langu. Sasa kuna mama mmoja, rest in peace, anaitwa DJ, tulikuwa tunamuita DJ Bibi Gusa Gusa. Akashajua tayari itakuja kutokea tatizo kubwa sana. Kwa wale wa Masai wakawa wamekuja kuomba peace. Bana, bahati mbaya tulikuwa tunajua hivi na hivi, basi bibi akamwambia mwekeni dawa hizo sehemu mkono wake uje ukiharibika, nikawekewa dawa nini. Nikarudi fresh na mimi nikawasamehe. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokeaga dharau, unakuta mtu anaweza akatokea akataka kutumia nafasi yake kama Masai au polisi, au kuna watoto tu wa kitaa unaweza kukuta mtokea matatizo kama mwanangu rest in peace Mandojo yalimtokea hapa hapa Dodoma, mambo kama hayo. Kwa hiyo madharau yapo kwenye game, lakini yanatufanya tunajiimarisha na kuwa strong, na sio lazima utembee na bodyguard. Ni wewe jinsi ya kuishi na jamii watu vizuri tu.